Hawa ni vijana wanaopata mafunzo ya kusakata kandanda na ndoto yao kubwa ni kusakata kandanda la hali ya juu ndani na nje ya nchi. Refocus Africa imekuja na mwarobaini wa kutengeneza vijana hawa ili waweze kupita kwenye njia sahihi ya mfumo wa soka la kisasa.
Tuwe na utaratibu ambao kuanzia hapa hapa nyumbani kwetu tunawaandaa watoto wetu na wanapata huo uwezo. Tunawaita watu ambao tuko nao kwenye networking waje wawaone, kwa maana maskauta, alafu watoto wetu waende kwa mahala ambapo na sisi tunapajua kwa taratibu zile, tukiwa na uhakika kwamba kwa sababu amemtoa hapo, amemwona anatosha, basi hata huko pia atapita.
Shida nyingine kubwa ni miundombinu ya michezo, na hapa Refocus Africa wanasema wapo tayari kujenga miundombinu hiyo.
Kwa kutakuwa na a world class academy itakayoketa kwa ajili ya football, basketball, field and track events za kwenye riadha na volleyball, pamoja na academy kwa ajili ya masuala ya michezo, ya sanaa na masuala ya sinema.
Filamu nayo haijawekwa kando. Msanii Haule McDonald anasema Refocus Africa inataka wasanii wa Tanzania watambe kimataifa.
Ninawaomba sana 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 ndugu zangu Watanzania, hata wasanii wazee kama mimi pia waje, kwa sababu hii sanaa ni kazi yetu. Tutafanya kazi gani nyingine zaidi ya kazi ya sanaa? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kazi ambayo ni bora, ambayo inakubalika, kwa sababu tayari hawa wenzetu Refocus Africa wana mahusiano na hayo makampuni yako tayari, na watakuja tena wasanii wengine wakubwa wakubwa kutoka Nollywood, na tunategemea siku moja kama wanavyosema wao tutafanya kazi nao.
Kuonyesha Refocus Africa imepania kuendeleza wasanii nchini, msanii nguli wa filamu duniani Connie Chiume aliyecheza filamu ya Black Panther kutoka Afrika ya Kusini atakuja nchini kuwanoa wasanii wa filamu wanaoendelea na mafunzo ili kuboresha kazi zao. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.